Na michezo ya vyuo vya KMTC vya eneo la kati ya nchi imeanza rasmi leo katika kaunti ya Nyeri ambapo zaidi ya vyuo 11 vinashiriki. Mashindano hayo yatakamilika siku ya Ijumaa huku zaidi ya wanafunzi 1300 wakishiriki. Leo siku ya kwanza imekuwa mashindano ya riadha na kesho mashindano ya mipira inatarajiwa kuanza katika chuo cha walimu cha Kagumo. Nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Clement Masombo aliyekuwa huko kuzungumza na baadhi ya waandalizi wa mashindano hayo. Maandalizi yakoje siku ya kwanza na matarajio pia ni yapi? Clement Masombo.
Naam, shukran sana. Moja kwa moja kutoka kwa uwanja wa shule ya upili ya wavulana ya Giakanja hapa kaunti ya Nyeri, ambapo michezo ya eneo la kati ya nchi ya vyuo vya masomo ya matabibu na wauguzi, michezo hii inaendelea na imeanza siku ya leo, na naarifiwa kwamba itakuwa ikiendelea hadi siku ya Ijumaa, ambapo vyuo kutoka eneo hili zima vimefika hapa, wanafunzi wameanza kushiriki michezo. Na kwa sasa nataka tu nizungumze na baadhi ya waandalizi wa michezo hii watueleze nia ni ipi na mambo pia ratiba inasoma vipi. Tuanze na wewe mwenyekiti, utueleze unaitwa nani, na tayari tunaona kwamba michezo ishaanza. Je, ratiba ya michezo hii inakaa vipi?
Asanti sana. Mimi kwa majina naitwa Florence Maina, Principal KMTC Mathare Campus. Mimi ndio chairman wa hii Zone 4. Zone 4 tuko na 11 campuses kutoka Karen, Mathare, Karuri, Thika, Murang'a, Nyeri, Nyandarua, Kinangop, Nyahururu. Tuko na wanafunzi 1270 na tuko na staff over 100. Na michezo imeanza vizuri. Leo ni siku ya athletics na tumebarikiwa sana kwa vile mheshimiwa wa hii Nyeri Town constituency amekuja kuofficiate hii michezo. Tunajivunia kwamba Mheshimiwa Duncan Mathenge ni alumni wa KMTC. Hapo ndio alianza safari yake ya uongozi kwa KMTC na amekuwa funzo kubwa kwa wanafunzi. Kwanza kusema kwamba unaweza kuanzia hapo chini ukienda juu, bottom up. So tunajivunia michezo inaendelea vizuri. Tumeanza leo Tuesday athletics na inaenda mpaka Friday. Kesho tutakuwa na ball games. Ball games tuko na soka, tuko na volleyball, tuko na netball, handball na ingine nyingi. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Asante.
Naam, shukran sana. Huyo ni mwenyekiti. Wacha nizungumze na sasa yule ambaye ni principal wa KMTC ya Nyeri. Utueleze nyinyi kama sasa wenyeji wa michezo hii ya huu mwaka mnahisi vipi?
Asante sana kwa majina, naitwa Samia Mdanyi. Mimi ni principal KMTC Nyeri na sisi ndio wenyeji tumehost this zonal competition and zonal games. So sisi tumejitahidi, tumekuwa ready for the last 2 weeks. We were preparing for these games and we have hosted all the 1,270 students at Nyeri KMTC. So sisi tumefurahi kwa sababu tumeweza kuaccommodate hao wote na tumefurahi kwa sababu mheshimiwa ambaye ni mbunge wa area hii, eneo hii ya Nyeri Town, nilipoongea naye na tukamkaribisha kwa sababu ya sherehe ya leo, aliweza kukubaliana na sisi na najua kuna nafasi kubwa kwa KMTC kwa sababu amekuwa mwanafunzi wetu wa zamani na amefurahia na akaitikia hiyo mwito. So tumeshukuru sana na nachukua tu nafasi kusema vile chair amesema imekuwa ni nafasi mzuri, na sisi bado tunasema ni asante kwa mheshimiwa ambaye Honorable Mathenge, na tunamwombea sana sisi kama host kwa sababu yeye ni mbunge wetu na pia bado atajumuika nasi kwa shughuli zingine za kikazi, ametuahidi hivyo. So tunashukuru sana, tunashukuru Mungu na tunashukuru pia our CEO kwa kutupea hiyo nafasi kama Zone 4 tuweze kuendeleza hiyo mchezo.
Naam, shukrani. Huyo ni mwalimu mkuu wa chuo cha Nyeri. Sasa wacha nizungumze na mbunge wa eneo hili ambaye ni Duncan Maina Mathenge. Amehusika sana katika kufanya michezo hii kuja huku katika kaunti hii na hasa eneo bunge la Nyeri, na vile vile pia ni mwanafunzi wa zamani wa moja kati ya vyuo hivi vya masomo ya wauguzi na matabibu. Mheshimiwa, labda tu kwa kifupi, tumeona tayari umesema kwamba zaidi ya wanafunzi takriban wanafunzi 1300 wako hapa wanashiriki hii michezo. Je, hii ina maana gani kwa ukuzaji wa uchumi wa eneo hili?
Asante sana. Clement, ile environment ya kufanya biashara katika eneo letu ama town yetu ya Nyeri imekuwa na changamoto kadhaa, na kwa hivyo njia moja ya kuamsha biashara ni kuhakikisha ya kwamba makongamano na mikutano mikubwa kama hii inayotuletea wageni kwa muda wa wiki mzima katika Nyeri town. Nikusema hao wageni wanatafuta nafasi ya mahali pa kulala. Kwa hivyo mahoteli zetu, hata wale wako na Airbnb wanapata wateja kwa wiki mzima, wanataka chakula, wanataka matumizi mengine, sehemu za burudani, tunapata wateja mpya. Jambo la pili ni kwamba sisi pia tunataka kuungana na kutangamana na wageni kutoka sehemu mbalimbali, na ningewarai sana wale vijana wengine katika vyuo vilivyoko katika Nyeri, tuko na nafasi ya kukutana. Umeona tuna vyuo 11 kutoka chuo cha KMTC wenye wako hapa. Kwa hivyo makabila zote pia inatuchangia kuweka uwiano na amani kwa vijana wetu. And I have encouraged this institution that kama katika bunge sisi tunaenda mashindano ya Afrika Mashariki, hata vyuo za kiufundi, technical training and middle level, we can have the competitions at the East African community.
Naam, shukran sana. Umesikia kutoka kwa mheshimiwa wa eneo bunge la Nyeri mjini, kutoka kwa mwenyekiti wa sekta hii ya michezo na vilevile mwalimu mkuu wa chuo cha KMTC cha Nyeri, wakizungumza tu kuhusu hii michezo. Na kama walivyotaja ni kwamba leo siku ya kwanza ni siku ya michezo ya riadha. Kesho tutakuwa tunaingia mashindano ya mipira, aina mbalimbali ya mipira, na haya ni mashindano ambayo yataendelea hadi siku ya Ijumaa ambayo itakuwa siku ya mwisho. Sisi tutakita kambi hapa hizo siku zote kuhakikisha kwamba tunawaletea watazamaji wetu matokeo ya michezo yote ambayo inafanyika hapa kwa njia ya kipekee tu katika hii runinga yako uipendayo ya KTN News. Kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Clement Masombo.
Asante sana mwenzangu Clement Masombo, tutatangamana naye.